Kuna utofauti mkubwa sana kati ya msanii kumshirikisha rapper Drake na kuna utofauti mkubwa zaidi kwa Drake kumshirikisha msanii fulani. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. This week, siku ya Jumatatu, rapper Drake alithibitisha artwork ama cover ya albamu yake ya sita kwenye career yake ya kimuziki ya A Certified Lover Boy album ambayo itatoka siku ya kesho Ijumaa. Tofauti na vile watu walikuwa wakitegemea labda upande wa promotion kuelekea kwa choko album hii, huyu jamaa amekuja na utofauti kidogo, unafahamu. Kanye West kabla ya kuiachia album yake ya Donda alifanya album listening party. Hii ndo sehemu ambayo tunasema ni kama promotion ama kutengeneza tension kwa ajili ya album hii kufanya vizuri sana, na ndio maana tumeona pia hata mapokezi mara baada ya album hii kutoka yamekuwa ni makubwa sana, lakini ni tofauti kidogo kwa Drake. Mara baada ya kuiachia cover ya album hii huko Toronto, Canada, kupitia kwenye billboards za mitaa mbalimbali huko Canada, kuna lines za Drake zikawa zinaonyeshwa kama sehemu ya promotion ya album hii. Sasa kwa sasa ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni hiki ambacho Drake ameamua kureveal artists ambao watahusu kwenye album hii ya A Certified Lover Boy. Drake ameamua kuja na utofauti wa kureveal artists ambao watahusu kwenye album hii, ambapo kupitia kwenye billboards mbalimbali zilizopo nchini Marekani amekuwa akiwataja wasanii ambao watahusu. Kwa mfano, kwenye moja ya billboard iliyopo huko Atlanta, Georgia, alithibitisha kwamba Slime B, Pluto, 21 Savage pamoja na Lil Baby watahusu kwenye album hii ya CLB, yani Certified Lover Boy. Kwenye billboard nyingine iliyopo huko Chicago kama hapa ambapo unaona, akathibitisha kwamba Smack atakuwepo kwenye hii album. Kwenye billboard nyingine iliyopo huko California nchini Marekani akathibitisha kwamba Giveon pamoja na Ty Dolla Sign wasanii ambao pia watapatikana kwenye album yake hii ya sita kwenye career yake ya kimuziki. Na tension imekuwa ni kubwa sana mara baada ya hii billboard iliyopo huko New York kusema kwamba "Hey New York, the GOAT is on CLB", akimaanisha kwamba greatest of all time rapper atahusu kwenye hii album ya A Certified Lover Boy, na hajaweka wazi ni nani, na watu wamekisia kwamba huenda rapper Jay-Z akapatikana kwenye hii album ya Drake. Imekuwa ikidhaniwa hivyo, na hata sasa hivi ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa nchini Marekani, zile website ambazo zina deal na masuala ya burudani wamekuwa wakimtaja rapper Jay-Z kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao watahusu watapatikana kwenye hii album ya Drake. Na Lil Wayne alipokuwa akipiga story pamoja na mashabiki zake kwenye question and answer session kupitia kwenye mitandao ya kijamii akathibitisha kwamba na yeye atapatikana kwenye album hii, na Drake kusema tu kwamba The GOAT atapatikana kwenye hii album amewaweka watu njia panda. Hapa tahusu Jay-Z ama Lil Wayne ambaye alikuwa ni bosi wake chini ya Young Money label ambayo imemkuza kimuziki rapper huyu. So kwa haraka haraka wasanii ambao tahusu mundani ni Jay-Z, Lil Baby, 21 Savage, Young Thug, Future, Lil Durk, Giveon, Ty Dolla Sign pamoja na Yebba. Na sasa story positive imethibitishwa kwamba msanii pekee kutokea nchini Nigeria, msanii pekee kutokea hapa Africa ambaye atapatikana kwenye album hii ya rapper Drake ni Tems kutokea Nigeria. Kuna hii billboard ambayo kwa sasa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikisema hivi: "Hey Nigeria, Tems is on CLB and a Certified Lover Boy album", na kwa pembeni kabisa ameweka hii bendera ya Nigeria. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimekuwa na reaction kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa nchini Nigeria. Hii ni story positive sana kwao, kwani muziki wao unakuwa sasa. Tunafahamu kwa kipindi cha hapa nyuma mpaka sasa kupitia ESSENCE, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Tems ameweza kuplay part kubwa sana ya ushiriki wake kuifanya kazi hiyo kuwa kubwa na kuwa na penetration kubwa sana kwa nchini Marekani, mpaka Justin Bieber kuifanyia remix, na hajaishia hapo. Tumeona DaBaby sasa hivi pia amekuja na remix. Mastaa mbalimbali kama kina Kim Kardashian, Kylie Jenner, Uncle Snoopy, Fat Joe, Alicia Keys na mastaa wengine wakubwa kutokea pale pale State wameonyesha kuizimia hii kazi, lakini asilimia kubwa watu wanasema kwamba uwepo wa Tems ameifanya kazi hii kuwa hit ESSENCE inayotoka kwenye album ya Made in Lagos kutokea kwa bwana Wizkid L. So huu ni upepo mwingine kwa mwanadada Tems kwa ushiriki wake kwenye album hii ya A Certified Lover Boy album ya Drake. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, msanii kumshirikisha Drake ni story, lakini Drake kumshirikisha msanii ni story positive zaidi, and hii kwa Tems ndio inahusu. Tems ingetokea amemshirikisha Drake, ingekuwa ni story kubwa sana, kwa sababu ametumia energy, ametumia pesa kuipata verse ya msanii huyo. Lakini just imagine Drake kuvutiwa na msanii huyu wa kike kutokea Afrika mpaka kumpa mamlaka kwenye albamu yake ya sita ya A Certified Lover Boy kwenye moja track.
Hii ndio story kubwa zaidi. Tems hana maisha marefu sana kwenye muziki, lakini uwepo wake anaongeza kitu, anaongeza ladha ya muziki wa Nigeria kwa kuwa na penetration zaidi kwa nchini Marekani na globally. So get ready for some magic. Siku ya kesho album ya Certified Lover Boy itatoka rasmi, na mimi kama kawaida nitakuletea uchambuzi wa album yote, tracks, wasanii, maudhui, this and that, na kila kitu kitakuwa smart. Mimi ni Jen Man, hii hapa ni SNS